Ya nyota mbalimbali wa klabu ya Yanga kumwaga kocha Nasreddine Nabi ambaye amehudumu kwenye timu hiyo kwa takriban misimu miwili kuanzia 2021 2022, lakini pia kwenye msimu 2022 2023 na kuondoka na mataji 6, lakini pia kuifikisha klabu ya Yanga kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nyota mbalimbali pamoja na viongozi wa klabu ya Yanga wamemwaga kocha huyo, na siku ya jana pia klabu ilithibitisha rasmi kwamba wameachana na kocha huyo na hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa sababu ameomba kutokuongeza mkataba ya kuendelea kuitumikia au kuisaidia Young Africans kufikia kile ambacho wanakihitaji kwa msimu unaokuja 2023 2024. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kupita kwenye mikono ya kocha huyo, Mzia Faisal Salum FEITOTO ambaye ametangazwa kujiunga na klabu ya Azam wiki iliyopita, naye pia amemuaga kocha Nasreddine Nabi. Faisal amemwaga kocha Nabi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika maneno haya: Nasreddine Nabi, far from sight, very close to my heart. Thanks for everything kocha. Good luck for the rest daddy. Kwa tafsiri ambayo si sahihi au si rasmi kwa Kiswahili, anamaanisha kwamba mbali na macho lakini karibu na moyo wangu. Asante kwa kila kitu kocha, kila laheri. Huyo ni Faisal Salum ambaye amemtakia kila laheri kocha Nasreddine Nabi, ambaye pia aliwahi kuzungumza kocha Nabi kwamba Faisal ni miongoni mwa wachezaji bora, ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wana vipaji vikubwa sana. Kama wataendelea hivi hivi basi anawaona wakifika mbali zaidi kwenye soka lao, pengine hata kucheza nje ya bara la Afrika. Lakini haikuwa bahati kwao kumaliza pamoja kwa sababu Nabi ameendelea kuifundisha Yanga mpaka ilipofika hatua ya fainali, lakini Faisal alijiengua mapema kutokana na kuwa na kuhitaji maslahi mapana ambayo timu yake ilishindwa kumtimizia, na baadaye akaamua kukaa nje kuendesha kesi ya kutaka kuvunja mkataba na Young Africans, lakini baadaye pia waliamua kukaa chini na kuyamaliza, ambapo waliamua kuwauzia Faisal kwenda Azam FC na ametambulishwa rasmi. Wadau mbalimbali wamedondoka kwenye comment na kusema kuwa huenda labda Faisal amefurahishwa zaidi na kuona kocha Nabi akiondoka kwenye klabu ya Yanga kwa sababu naamini kama vile anaonyesha kwamba kumbe Yanga si sehemu sahihi, lakini wengine wameenda mbali zaidi na kusema kuwa ni moja ya makocha ambao wamebadilisha kiwango cha Faisal, kwa sababu zamani tulikuwa tunaamini kwamba Faisal anaweza kuwa mido tu namba 8 au namba 6, lakini baadaye kocha Nabi akamsogeza mbele na kumweka namba 10 na kufanya vizuri zaidi, pengine jina lake likaimbwa kwa ukubwa zaidi kwa hii miaka miwili ambayo kocha Nabi alikuwepo ndani ya klabu ya Yanga. Dondosha komenti yako. Je, unadhani kweli Faisal alibadilishwa na kocha Nabi na kuwa na kiwango kikubwa zaidi? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuendelea kupata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika nitakuwa nikikusogezea hapa.